Hivyo siku ya graduation, kwa kawaida anayepewa cheti, anayefuzu, anajileta mbele kwa yule anayetoa cheti, anayetoa degree. Lakini kwa hawa ni tofauti, ndio maana sio graduation. Hawa hawajileti wenyewe, hawa wameitwa na Mwenyezi kama alivyoitwa Samueli katika somo la kwanza. Nadhani mmelisikiliza vizuri sana. Na kanisa kazi yake ni kuwapokea kwa niaba ya Mwenyezi Mungu baada ya kuona kwamba wana sifa, wana qualities za kuweza kufanya kazi hiyo, kwa kuwa aliwaita ni Mwenyezi tangu awali, tangu asili. Pamoja na kuwa wito wa upadre unatoka kwa Mwenyezi Mungu, wito huo unakuwa na kujidhihirisha ndani ya aliyeitwa kwa msaada wa jamii ya watu wanaomwamini Kristo. Kwa hiyo asubuhi hii tunapomshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwachagua mashemasi hawa wawili kuwa mapadre, tunaishukuru pia jamii ambayo iliwasaidia wakaweza kukua katika wito wao. Kwa namna pekee nawashukuruni sana wazazi, ndugu, jamaa ya hawa mashemasi wetu na wale wote ambao waliwasaidia kwa namna moja au nyingine mpaka tuwafikie wakurugenzi wa miito. Asanteni sana wote, nawashukuruni sana. Wapendwa wa mapadre wateule, kwa sakramenti ya upadre mnapata hadhi ya kuwa viongozi na ni nafasi yenye heshima kubwa. Pamoja na heshima hiyo, daima kumbukeni kuwa ninyi sio juu ya jamii. Ninyi ni watumishi wa jamii na sio mabwana wakubwa, na ndilo ujumbe tuliopata katika somo la pili. Paulo analieleza vizuri sana hilo kwamba tuishi kwa upendo na tuhudumie jamaa tunayokabidhiwa. Na Paulo anarudia anasema, hudumieni kwa upendo. Leo hii mnaitwa na mnamwakilisha Kristo popote mtakapokuwa, mtakuwa mnamwakilisha Kristo. Naomba wajibu huo muutazame vizuri. Hudumieni watu masakramenti, hasa sakramenti ya Ekaristi, sakramenti nyingine, na kwa maisha yenu Kristo ajidhihirishe mbele ya watu. Kumbukeni kuwa ninyi ni alama, sign ya kuwaonyesha watu kwa Mwenyezi. Kile kibao cha kuonyesha alama kikipinda vibaya kinawapoteza watu, kikinyoka inakotakiwa kwenda mtakwenda. Kama mahali fulani walikuwa wanatengeneza barabara, wameweka alama kwamba barabara ya kwenda Chikopelo ni huko. Kijana mmoja akaja akageuza, watu walipotea sana. Ilikuwa weka sign kinyume. Kwa na ninyi msiweke sign kinyume, lakini sign ikae vizuri kumuonyesha Mwenyezi. Kama mapadre mnaitwa kuwa wachungaji, tena wachungaji wema. Na hilo linajidhihirisha pale Yesu alipoongea na Petro. Mmesikia vizuri sana. Anamwambia mara tatu, Petro, unanipenda? Paka inamkera Petro, inamkera. Lakini Yesu anarudia tena na tena na tena. Kwa nini? Kwa sababu alitaka Petro aelewe na wote watakaomfuata Petro kwamba kubwa ni kulisha kondoo, haidhuru katika hali ya namna gani.
Kwa hiyo wapendwa mapadri wateule, hamtakuwa wachungaji wema kwa kuwa na mipango mizuri ya kichungaji. Mipango yenyewe haitoshi, si lolote. Lazima kufanya kama Kristo alivyofanya. Na katika hilo lazima kumtafakari na kumwiga kweli Kristo. Mnaitwa kwa walimu kulihubiri neno, na mkisha kulihubiri, liruhusuni hilo neno liongoze maisha yenu. Narudia tena hilo. Msipofanya hivyo, mahubiri yenu yatakuwa kama debe tu tupu linalopiga kelele. Kwa nafasi hii nipende pia kusema kwamba kuwa padre katika dunia sasa hivi sio rahisi, sio rahisi sana. Tunaishi katika dunia ambayo ina sheria zake na misimamo yake, na baadhi ya hii misimamo inapingana na neno la Mungu, inapingana na mafundisho ya Mwenyezi Mungu. Na hii inanikumbusha tena somo lile la kwanza. Baada ya Samueli kuitwa, Mwenyezi Mungu anamfunulia mambo, anamwambia kamwambie Eli, na Eli anatakiwa ayaseme. Ndio maana Eli anambembeleza, niambie Mungu amekufunulia nini? Na anamwambia nenda kakemee maovu yote yanayoendelea kwenye nyumba ya mfalme. Kwa hiyo nanyi vijana wangu, padre wateule, kuna mambo ambayo mnatakiwa myakemee katika dunia sasa hivi, kwa sababu hayaendi kama inavyotakiwa. Mnafahamu vizuri sana masuala ya utoaji wa mimba, ndoa za jinsia moja na takataka zote hizo. Kwa hiyo kama mapadre, msione aibu wala woga kukemea bila kujali, hata kama ukiwakemea watakunyima sadaka, na iwe hivyo, lakini kemea. Vile vile zama hizi ni zama ambazo vijana wengi wana changamoto nyingi sana, nyingi tu. Vijana wenzenu, nitoe chache. Asilimia kubwa ya vijana huwa wanafanya kazi kwa asilimia 40 tu ya uwezo wao, asilimia 40 tu. Lakini muda mwingi sana wanatumia kupiga domo, kukaa kwenye vijiwe. Ndio hao mnakwenda kuwahubiria. Sasa ninyi kwanza muwe tofauti nao na pia mwasaidie. Na nisema hilo kwa sababu mnaweza kwenda mahali mtapangiwa kwenye parokia, mtakaa kwenye parokia huko. Paroko atakupangia asubuhi kaadhimishe misa mahali fulani kwenye jumuiya, na baadaye tembelea wagonjwa watatu wape sakramenti Ekaristi. Sasa usipokuwa mtu wa kuchakarika, utaona atakaporudi hata kupangia kitu kingine sio. Na unaona ndio umemaliza hiyo, imetoka hiyo. Unaenda kulala, sio unafanya nini sio? Sasa ukifanya hivyo wewe sio tofauti na wale vijana wanaofanya 40% na kulala na kufanya cha maana. Kwa hiyo kwanza ninyi wenyewe mwanze kuchakarika, jitahidi, sukuma, nenda mpaka asilimia 80 ya uwezo wako kufanya kazi, hata 100 pale unapoweza. Usiridhike kwa kazi ndogo ndogo tu na kufanya kidogo tu, fanya kwa uwezo wako wote. Pia mtakapokuwa huko, kusanyeni vijana katika makundi, wasaidieni miradi midogo midogo hiyo, huko michezo kidogo, huko semina, hivyo nawafundisha. Ndio namna kuwasaidia vijana wenzenu. Vijana wana tatizo la hisia. Wengi wanaruhusu maisha yao yaongozwe na hisia tu. Akidanganya kwamba kimiminika kinaleta furaha, ataishia kwenye kimiminika jumla. Unajua kimiminika eti?
Akiambiwa unga mzuri anasema lete unga, anakujia unga sana na kadhalika. Kwa hiyo mkasaidie vijana kujitawala na kutumia akili zaidi kuliko hisia. Tunaishi zama ambazo vijana wanafikiri pesa ni Mungu wa pili, na wanafikiri pesa ndio kiini cha furaha zote. Kwa hiyo watatumia kila njia kupata fedha, hata kwa udanganyifu, hata kwa utapeli, mpaka kwa tapeli hata wazazi na hata waajiri wao. Kwa nini? Kwa sababu pesa ndio kila kitu kwa vijana. Kazi kidogo, lakini pesa wanataka nyingi. Sasa mkawaambie vijana kwamba furaha huja kwa kufurahia vichache ulivyo navyo, sio kwa kukusanya vitu vingi sana hata kidogo. Nanyi pia muonyeshe mfano katika hilo. Tunaishi zama ambazo kelele imetawala. Kelele, ukimya unatisha. Sijui karibu wote hapa mna simu na baadhi zitalia pamoja na kwamba mmeambiwa mfunge. Mara Twitter, mara Instagram, mara YouTube, mara nini tena? Ehe, mnayajua yote hayo. Yaani masaa yote simu, na kama simu haipo TV. Kuna watu ambao akisahau simu nyumbani, hata kama ameenda mbali kiasi gani anarudi kuichukua. Uongo kweli? Ndivyo tulivyotawaliwa na simu hizi. Mpaka kanisani. Mpaka kanisani. Nilienda mahali fulani nikamwona padre ameweka simu altareni, nikamnyang'anya. Nilipomuuliza akasema, baba nasubiri taarifa muhimu, taarifa muhimu mpaka altareni. Teknolojia ni nzuri, lakini ukiitumia vizuri. Ukiitumia vibaya inakuharibu mwili na roho. Kwa hiyo mapadri wapya, mkafundisha hilo na mkaishi hayo. Tunaishi katika dunia yenye changamoto nyingi sana, nyingi tu, lakini tulio wengi huanza kwa kutafuta ni nani aliyesababisha changamoto hizo. Hatujiulizi sisi tumechangia kiasi gani hizo changamoto. Daima tunatafuta nchi yetu, nani husika. Kwa hivyo hatuendelee wala hatuwezi kutatua matatizo yetu tukiwa na namna hiyo ya kufikiri. Badala yake tujitazame kwanza ndani, na naongea na wote sasa. Penda kuona changamoto iliyopo, wewe umehusika kiasi gani? Moja, mbili, umechukua hatua gani kuitatua? Sio kulalamika wamefanya hivi, wamefanya hivi, alafu ufanye chochote. Unasubiri wengine wafanye. Haiendi hivyo. Utabidi kulalamika maisha yote. Kwa hiyo wapendwa sana mapadri wateule, nipende kutafakari, nimalize tafakari yangu fupi kwa kusema hivi: boresheni maisha yenu, msiruhusu kubebwa na malimwengu. Tumieni muda wenu vizuri kusali, kupata sakramenti nyinginezo, kwa sala ya tafakari moyo, pamoja na kusoma. Msifikiri kwamba mmemaliza shule vitabu vyote mnatundika. Someni tena, msome sana. Tena mjiwekee ratiba ya kichungaji na muheshimu. Usiishi bila ratiba. Usianze kuamka asubuhi unakuna kichwa, sijui leo unafanya nini. Never, never do that. Na zaidi sana, shirikianeni vizuri na wale wote ambao mtakwenda kufanya uchungaji nao. Baada ya kusema hayo, sasa naomba niwaambie yale maneno aliyotayarisha Mama Kanisa kwa nafasi kama ya leo. Ndugu wapendwa, hawa wana wetu ambao ni ndugu na rafiki zenu wanaitwa sasa kupewa daraja ya upadre. Kwa hiyo fikirini kwa makini ukuu wa huduma hiyo wanayopewa katika kanisa. Ninyi mnajua hakika kwamba katika Kristo taifa takatifu lote la Mungu linafanywa kuwa taifa la kikuhani. Lakini japo hivyo, Kuhani mkuu wetu mwenyewe Yesu Kristo aliwateua baadhi ya wanafunzi wake ili katika kanisa watekeleze rasmi kazi ya kikuhani katika jina lake mwenyewe kwa ajili ya watu. Yeye mwenyewe alitumwa na Baba, naye vile vile aliwatuma mitume duniani ili kwa njia yao na ya mahalifa yao, yaani maaskofu, kazi yake ya mwalimu, kuhani na mchungaji iendelee bila kukoma. Na hatimaye waliwekwa mapadre wawe washiriki wa urika wa maaskofu, nao wakiunganishwa na maaskofu katika kazi ya kichungaji huitwa kwa ajili ya huduma ya taifa la Mungu. Na ndugu hawa baada ya kufikiri sana wanawekwa sasa katika daraja ya upadre ili nao wapate kuwa wahudumu wa Kristo, kuhani, mwalimu na mchungaji, na hivyo kwa kazi yao wasaidie kulijenga na kulikuza taifa la Mungu, yaani kanisa, liwe hekalu lake takatifu. Nao watafananishwa na Kristo aliye kuhani mkuu na wa milele, na wataunganishwa na ukuhani wa maaskofu, yaani watawekwa wakfu wa makuhani halisi wa Agano Jipya, ili waihubiri Injili, walichunge taifa la Mungu na kuziadhimisha ibada takatifu, hasa sadaka ya Bwana. Nanyi wanangu wapendwa sana, mtakaopewa hivi punde daraja ya upadre, tekelezeni huduma takatifu ya kufundisha kwa jina la Kristo mwenyewe aliye mwalimu pekee. Hivyo wagawieni wote lile neno la Mungu ambalo nanyi mlipokea kwa furaha. Kwa kuitafakari sheria ya Bwana, angalieni msadiki mpate kile mnachokisoma na kufundisha kile mnachokisadiki na kufuasa kile mtakachokifundisha. Na kwa njia hii mafundisho yenu yawe lishe kwa watu wa Mungu, na manukato ya maisha yenu yawe furaha kwa wanaomwamini Kristo, ili kwa neno na kwa mfano mpate kuijenga nyumba ya Mungu, yaani kanisa. Fanyeni pia kazi ya kutakasa katika Kristo, maana kwa huduma yenu sadaka ya kiroho itatolewa pasipo kumwaga damu, ikiungana na dhabihu ya Kristo ambayo kwa kufanywa umoja na ile ya kwao ilitolewa kwa mikono yenu na itatolewa kwa mikono yenu juu ya altare katika adhimisho la mafumbo matakatifu. Kwa hiyo eleweni vizuri mnachokitenda na igeni mnachokitimiza. Na madhali mnaadhimisha fumbo la kifo na ufufuko wa Bwana, jitahidini kuvitiisha viungo vyenu na kukomesha vilema vyote na kuenenda katika upya wa uzima. Kwa ubatizo mtaliongezea taifa la Mungu watu wapya. Kwa sakramenti ya kitubio mtasamehe dhambi kwa jina la Kristo na la kanisa. Kwa mafuta matakatifu mtawafariji wagonjwa. Mnapofanya ibada takatifu na katika mfululizo wa sala za siku mtamtolea Mungu sala za sifa na shukrani, si kwa ajili ya yenu tu, bali kwa ajili ya ulimwengu mzima. Kumbukeni kwamba mlitwaliwa katika wanadamu, mkawekwa kwa ajili ya wanadamu katika mambo ya Mungu. Hivyo timizeni kazi ya kikuhani ya Kristo kwa furaha ya daima na katika upendo wa kweli, mkiyatafuta si mambo yenu wenyewe, bali ya Yesu Kristo. Na hatimaye, wanangu wapendwa sana, kwa upande wenu fanyeni kazi ya Kristo kichwa na kuhani chini ya askofu na katika ushirika naye. Mjibidishe kuwakusanya waamini katika familia moja, ili mpate kuwaongoza kwa Mungu Baba kwa njia ya Yesu Kristo